Ili atufikishe kwa Mungu. Kwa habari ya mwili aliuawa, kwa habari ya roho alifufuliwa. Kristo aliteswa kwa sababu ya dhambi zetu, ingawa hakuwa na hatia, aliteswa kwa ajili ya wenye hatia, ili atufikishe kwa Mungu.
Basi sisi tukiwa wafanyakazi pamoja na Mungu, tunawasihi msikubali ile neema mliyopokea kutoka kwa Mungu ipotee bure. Mungu asema hivi: wakati wa kufaa nimekusikiliza, wakati wa wokovu nikakusaidia. Basi sasa ndiyo wakati wa kufaa, sasa ndiyo siku ya wokovu. Kusudi tusiwe na lawama yoyote katika utumishi wetu, hatupendi kumwekea mtu yoyote kizuio chochote. Badala yake tunajionyesha kuwa kweli watumishi wa Mungu kwa kila kitu.
Utusikie Bwana na utuhurumie, kwa kuwa tumekukosea.
Utusikie Bwana na utuhurumie, kwa kuwa tumekukosea.
Kristu, uzisikize sala za wale wanaokulilia.
Kwa kuwa tumekukosea.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utusikie Bwana na utuhurumie, kwa kuwa tumekukosea.
Mtu hawezi kuishi kwa mkate tu.
Yeye ni Bwana wetu na ndugu yetu.
Bwana Yesu, ulikuwa mtu kama sisi katika yote, bali hukutenda dhambi.
Tukutumikie wewe kwa kuwalisha wenye njaa.
Ulimfufua Lazaro kutoka wafu.
Tuwezeshe kuiga maisha ya Mama Maria na ya watakatifu.
Uwawezeshe wafu kufufuka wakiwa na utukufu wako.
Na sasa tusali kwa maneno yale aliyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Ee Bwana Yesu Kristu, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu